Wacheni kuota ndoto hapa hapa mtaa huu Kibokoni huu hapa tuko na mtoto wa miaka 2 positive, mtoto wa miaka 11 positive, mtoto wa miaka 12 positive. Wewe bado una audacity ya to find time kuingia katika mtandao wa social media kusema twaonewa, kusema haki yetu. My friend, ukifanya mambo haya unaambiwa ufanye siku 14, siku 21, siku 30, mazungumzo yatabadilika. Uzembe huo utoa wapi? Try and understand, it will only take you 14 to 21 to 30 days to change the graph. Vipi? Fanya tu, vaa mask, sanitize, osha mkono, wacha kukaa maskani. Twajua mafungua mwadhini pamoja, twajua. Forget about it. Wafikiri kama si hatuna family? We have families, twazipenda just like you love your family, lakini tunajichunga kwa sasa. Kila mtu afungua maadhini kivyake, na lau kama tuko nyumbani twakaa na watu ambao hawatoki ndani ya nyumba, kwa sababu usijione una nguvu sana. Corona iko namna hii, kuna watu wako na symptomatic na wengine ni asymptomatic, huwezi kuiona. Strong, na akikohoa akikuzungumzia chini ya mita 1 amekuachia corona. Wewe na ubabe wako utoke umfate mamako nyumbani antulia na saumu, yomba Mwenyezi Mungu wake umpelekee corona. Ankufanya dhambi gani mamako wewe? Ama nyanyako ama babako ankufanya dhambi gani mpaka wajidai jabari ama bepari kabisa, hutaki kuelewa mbele wala nyuma, wajifanya kifua kikubwa sana. All you do is to find time kuingia katika social media. That won't help you, haikusaidii. Na hii fitina mtawacha. Na narudia, Abdulsamad amesema wewe ni kiongozi wa msikiti, umeelezwa hatari iliyoko, but you still find time kwenda kufungua usiku msikiti mlango, msitumie speaker, muswali jamaa. Wataka polisi waingie msikitini uanze fitina, oh tumeingiliwa misikitini. Why? Why? Ikiwa ni matibabu tumeweka masipitali yako. Kuna nchi watu watamani kupimwa, watu wanatoa mapesa kupimwa. Wewe umeletewa vipimo. Leo tuko Tijara hapo, nimeuliza mpaka saa hii wameanza saa 2 usubuhi watu 7. 7 people. Yet mshazika watu 6. 30 na wako positive. Maisha hapa nayajua mimi na wewe, tuishi pamoja hapa. Nyumba chonki moja hapa, nyingi. Si wote wanaishi kwenye maflati. Watu wanashare jiko. Watu wanashare mambo mingi katika majumba yao hapa. So kama wewe hujipendi, mpende ule mwenzako ama mfanyie anayekupenda. Haturudii haya maneno, tumekuja kusema leo na hatutayarudia. Mutapimwa, my friend. Take it from me. Na mnanijua mimi nikisema si umuhimu maneno, mutapimwa. Na kama hamupimwi tutawafungia ndani ya majumba yenu. Kama munayo muambukizane nyinyi wenyewe huko ndani. Kupima mutapimwa. Tusipelekane hivi na hivi. Mtaani zamani nikwambia usiniletee. Kama ni kupimwa, mtafanya nini? Mtapimwa. Afadhali mujipeleke wenyewe. So that tutoe wale wagonjwa tuwatibu. Juzi kumetoka watu 30, they were positive, they turned negative, wamerudi katika maisha yao. Twakuchukua, twakuweka katika matibabu, ukishapona urudi back to your life. Sitaki kusema zaidi hapa.